Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wapenzi watazamaji wetu wa Nour Almustafa TV, leo inshallah tutaendelea pale tulipokomeshea kipindi kile kilichopita. Kipindi kile kilichopita, kwa kukumbushana kidogo, kwa kurudi nyuma kidogo, tumeanza bayat. Bayat tukasema kwamba kuna bayat asli, kuna bayat nawa, bayat shuri, vile vile bayat Hussein. Hii bayat Hussein ndiyo tutakayo anza kipindi hiki. Tukienda bayat Hussein, tutakwenda bayat maqam, halafu bayat maqam tutakwenda bayat jawab au maqam, lakini ya jawab, hata jawab jawab. Hebu tufanye kama kudurusi, tumeanza vipi kile kipindi cha nyuma iliyopita. Tumesema kwamba bayat asli, bayat asli inaanzaje? Hebu tufanye kama kudurusi kidogo, tunafahamiana eh? Haya.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Hal ata 'alal insani hinun minad dahri lam yakun shay'an madhkura.
Hiyo ni bayat asli kama tulivyosema. Bayat nawa inakuwaje? Tusikilize bayat nawa.
Inna khalaqna al-insana min nutfatin amshaj.
Hiyo ni bayat nawa. Tunakwenda na bayat shuri inakuwaje?
Amshajin nabtalihi faja'alnahu sami'an basira.
Hiyo ni bayat shuri. Inshallah leo tutaendelea bayat Hussein. Bayat Hussein, vipi tunaweza tukasoma bayat Hussein? Wapenzi watazamaji wetu, mnatakiwa mwe makini wakati wa kusikiliza ili tupate kuisoma Qur'ani kwa sauti iliyokuwa nzuri sana. Bayat Hussein ni bayati ambayo ukitoa bayat shuri inasomwaje? Tusikilize.
Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura.
Hiyo ni bayat Hussein. Kuanzia leo, wapenzi watazamaji wetu, tunatakiwa tujue kwamba bayat Hussein inakuwa ni ipi. Sasa hii tuliyosoma ndiyo bayat Hussein. Hebu mbele kuna bayati gani hii? Mbele kutoka kuna bayati gani?
Kumbe kuna bayati maqam. Kumbe kutakuwa kuna nini? Kuna bayati maqam. Hebu tuisikilizeni hii bayati maqam, kwani ndo ipi? Tunaposema bayati maqam ni sauti ya juu. Tayari ni sauti ya juu. Hebu ndo ipi?
Inna a'tadna lilkafirin salasila wa aghlalan wa sawira.
Tunarejea tena.
Inna a'tadna lilkafirin salasila wa aghlalan wa sawira.
Hiyo ni bayati maqam. Wapenzi watazamaji wetu, hiyo ni bayati maqam. Bayati maqam hii ni lazima itakuwa ina jawabu. Kwa vile nimeianza, ni lazima itakuja jawab. Bayat asli jawab. Tunaposema bayati asli jawab, hii inakuwa ni sauti ya juu zaidi kuliko ile tuliyopita nyuma. Tayari ni sauti ya juu zaidi kuliko ile tuliyopita nyuma. Ehe, ni ipi hiyo jawab? Wapenzi watazamaji wetu, ni ipi hiyo jawab? Hebu tusikilizeni.
Innal abrara yashrabuna min ka'sin kana mizajuha kafura.
Tena,
innal abrara yashrabuna min ka'sin kana mizajuha kafura.
Hiyo ni bayat maqam, lakini iko katika jawab, au vile vile unaweza kusema ni bayat asli jawab. Lakini kumbe kuna jawab jawab. Kuna nini? Kuna jawab jawab. Ili tupate kwenda naghma nyingine au maqam nyingine, ni lazima tuweke jawab jawab. Lakini si lazima sana, inategemea na usomaji wako wewe mwenyewe. Ukitaka unaweka jawab jawab, ukitaka huweki jawab jawab. Wapenzi watazamaji wetu, hebu tuisikilize hiyo jawab jawabu inakuwa ni ipi? Ile ilikuwa ni jawab, hiyo jawab jawab inakuwa ni ipi? Hebu tuisikilize.
Ainan yashrabu biha ibadullahi yufajjirunaha tafjira.
Tunaisikia hiyo tena.
Ainan yashrabu biha ibadullahi yufajjirunaha tafjira.
Hapo baiati yetu imeshamaliza. Hiyo iliyopita yote kutoka mwanzo wa sura mpaka hapo tulipofika ilikuwa ni bayati. Kama tulivyosema, bayati hii imegaika katika makundi, katika vigawanyo vitatu ama vinne. Vitatu ama vinne. Hizo nyingine ni jawabu. Bayati ya mwanzo kama tulivyosema ni bayati asli, ya pili bayati nawa, ya tatu bayati shuri, ya nne ni bayati Hussein, lakini vile ya tano Ni kigawanyo cha bayati, lakini kiko katika maqam tayari, maqam, lakini kuna jawab. Kwa kufikia hapa, inshallah tungoje kipindi chengine ili tuendelee na maqam nyingine. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.